Welcome guys to episode ingine moto sana. Kumbuka hii inaitwa Men Hacks, mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So remember on the last episode tuliongelea about how to be good at flirting. Yaje unaweza, ni nini unaweza fanya kukuwa good at flirting. So kama huja watch hiyo episode, go back and watch that episode na zingine mingi zenye umekuwa ukimiss. So on this particular episode ya leo, I want to talk about why a guy you should not be simping. Unaona? Wewe kachali, what are the reasons that haufai kuwa ukisimp at any, you know, for any girl whatsoever. You get? So that's the episode we are talking about today. So let's go. So one of the reasons you shouldn't be a simp we kachali ni the fact that dem anakurespect less. Meaning, the more unambembeleza, the more sijui uko hapo for her, the more uko na time yake, the more unajituma kwake, you get, and probably kuna venye hakutreat na the same effort ama hakupei the same effort. Meaning that umefika point una simp kwa wewe ni wewe una simp, wewe ni unabembeleza, wewe ni unakimbiza, wewe ni una try so hard kuimpress, the girl will start to respect you even less. And the reason for this ni, yes, ni yeye with their toxic personality, ni yeye amekufikisha point yenye hadi unamuimpress, hadi unataka kumuimpress even more, unataka kushinda umembuyia tu gifts nini nini, but because ni yeye amepeleka hapo doesn't really mean hivyo ndo alikuwa anataka. Probably alikuwa anataka uresist. Ni mara ngapi a lady says something and probably she means the complete opposite, but sasa anataka we chali ujaribu kufigure out kama anasema opposite ama anasema kenye anasema, you get? So ideally, we ka chali umedecide kusimp, umedecide sawa ni wewe unajituma, ideally udem anaanza kukurespect less and less, and even if mnaendelea kuongea just because probably you are too available, it means that itafika tu point akapata mse mwingine mwenye ako more interesting and put in even less effort than you. Trust me chali, huyo dem anaweza enda na huo chali just because ni hivyo tu, you get, because you are too available nini nini. So kidogo kidogo jaribu hata pia wewe kukua scarce, acha kukua too available for the lady na uache kusimp. The other thing also na kusimp, the worst thing about it ni the lady will get to a point penye anaanza kukutekia advantage. And this I mean, kama we ni mse wa kujifanya unaweza spendia dem ama kujifanya, oh, every time she calls you for a favor ni wewe hapo unataka kujifanya venye wewe ni Superman, unataka kujifanya wewe ni shining armor nini nini. Trust me, that won't work, because at the end of the day atafika tu place akucategorize kama ule mse ama ule chali mwenye anaitanga akitaka kitu fulani, akitaka favor fulani, akitaka atumiwe do, you get? That's why you'll even find like hata ukiuliza dem yoyote, probably kuna venye amecategorize wasi, because even in her right mind haimagine that chali from nowhere ama chali hata hamjoana, probably you're not together, you get, you're not even in a relationship, ndio wewe ushaanza kupropose kumtumianga fare, ndio wewe ushaanza kupropose kumtumianga do, ndio wewe usha propose kumtumianga vitu za kujitreat. I mean, hiyo yote ni kusimp na simp, sawa? So it doesn't really matter kama uko na pesa ama hauna. The thing is, she will get to a point penye atakuclassify kama we ni wewe mwenye anakujianga akiwa na mashida, and then mwingine anamwendeanga akitaka kitu fulani, mwingine anamwendeanga juu ya pleasure, mwingine anamwendeanga juu ya story. So kaa chali usitake kuwekwa hiyo zone fulani ya wewe unakujianga ile time tu anataka favor, time tu anataka do. No, usikubali kuwekwa kwa hiyo category. The other thing, kaa chali ukisimp ama ukiendelea kusimp na dem, it means you get to a point kwenye self worth yako inaanza kwenda chini, because now when it's just two of you, it's like wewe the minute una simp kwa huyu dem, it means unaanza kumweka over higher value than you. So ni heri ujinyime ama ni heri uende ufanye kazi ya mjengo ndo utumie huyu dem thao aone umemtumia do, ama ndo akikwambia nitumie credo, na unaona scenario zenye ati dem anakwambia umtumie credo, umechangamka hapo umemtumia credo ya so una expect ati sasa juu ako na credo mtaendelea kuongea, anakatiza conversation hapo. Sasa ni wewe tena unasema, manze, kwani nimekutumia credo ninyamazie nini? Unaona, unaanza ku draw you in, unaanza ku experience obsessiveness ama obsession fulani ya because umefanya kitu fulani, wewe unangoja kitu fulani in return, and then you get to a point yenyewe na ni yeye amekudrive to your point by the mind you get, unless it's you, unless hiyo ndio inakuanga njaro yako, probably ili work for somebody else. I really would want to hear from somebody who simps with every girl, juu hiyo si kitu normal, you get? It shouldn't be like that. Hii kitu inafaa kuwa 50-50, na kama si 50-50, Kitu 60-40 hapo. Yes, una put in effort, but si ati as much as, si ati more effort kabisa kuliko dem. Pia yeye lazima put effort. Kaa unachangamka kumtext, pia yeye siku moja nyamnyamazie tu hivyo uone kaa yeye atakuchangamka kukutext, kumcall, kaa yeye atakucall back, una get? So hiyo ni reason ingine also. The other reason also why you shouldn't be simping as a guy, hii kitu inaweza kuharibia reputation. In what terms? Mademu huongea sana, you get? So anytime anaingia kwa friends circle yake, probably ni demu nakatia, mko kampo moja, ama mko esto moja, ama mko church moja, mnaendanga place, yani kuna place tu mko na friends mutual. So itafika place enye hizi vitu zote umekuwa ukimsimpia thinking that nobody else knows, kumbe anaenda anaambia mademu wake, "Ah, huyo chali hata nikimcall, hata sahi, alafu anakutest, hata sahi nikimwambia nitumie credo atanitumia." Unaona hizo maujinga? So usijieke kwa hiyo cycle ya ati sasa wewe ni wewe the talk of the town, venye wewe una simpingi kwa madem, venye wewe, you get? Guard your reputation kama mwanaume. Unafaa kuwa na the highest reputation kama mwanaume, you get? Hata kama una kakitu, wacha wasee wajuage, ule chali huwezi mess naye, either ni mse creative, ni mse intelligent, ni mse nini. Guard your reputation. But anytime una simp, reputation yako inaenda chini, una get? Hold yourself in high regard. Jua wewe ni wewe mwanaume, na hata kama ni demu una like, kama una like sana, ipe time, mwongelesha siku mbili, siku tatu. Ukiona hii story haingiani ama ukiona hakupei effort the same way unampe effort, lenga hiyo story. Venye tulisema in the other episode, delete your number, move on, sawa? The other disadvantage about simping ni ati unaweza grow bitter na madem, because probably dem moja alikutekia advantage, and if it happens for a long time, hiyo healing process haitakuwa rahisi, because probably ulisimp for a whole year, for a whole 2 years. Manzi ulikuwa tu hapo unafanyanga kenye anakuambia nini nini, uko tu hapo, yani umejituma, umejituma, umewaste do yako yote kwake, uko tu hapo unajaribu kumfurahisha, trying, and what happens when it comes to simping, and the reason why machali huingia hapo is 'cause dem anajaribu kukuonesha at every turn, at every point, hakuna venye unaweza muimpress. So she pushes you as the guy to a point enye una feel, manzi, lazima nifanye kitu ndo nimuimpress. Nikibuy choco nitamuimpress, nikibuy gift nitamuimpress, nikimbuyia flowers nitamuimpress, you get? So unaingia kwa kacycle fulani tu, unataka tu kuimpress huo dem, and that's major simping. So that's one thing yenye inaweza kuacha depressed. That's the other thing also inaweza kufanya uchukie madem, ukuwe bitter na ladies, uko like, ah, madem manze, unaona, just because ulisimpia dem moja, you get? Alikutekia advantage, alikuput to a point yenye reputation yako imeenda down, amekurespect even less. So be very careful juu venye simping, hiyo impact ya simping venye inakufanyia mentally, hiyo kitu hata ni spiritual, because you can't be ati unasema uko in a relationship na mtu unampenda and you're simping all the way, anakudrain energy yako yote, alafu niambia ati that thing is not spiritual. Hiyo kitu in a way it drains your energy. Kitu yote ina drain energy yako away ni kitu unafaa kuwa very like cautious with na usiikaribie kabisa. The other thing also, because you are simping and you are not getting what you want, like umekuwa ukisimp lakini bado dem manze hakuji form yako, ukimuita probably mfanye kitu hakam, lakini wewe ni wewe uko hapo unamtumiaga fare, anaanza kukupea excuses za ati, oh, sijui leo accident ili happen, leo sijui, na wewe unashindanga tu ukimtumia fare na hajai kuja hata siku moja, meaning you are simping. Itakufikisha place enye ita bring the dark side out of you, and that means utakuwa so frustrated hadi unaweza jipata unataka kumurder huo dem, ama unataka kuharm huo dem in one way or the other, ama unataka kurape huo dem, because probably umekuwa ukiwakia hiyo kitu, umekuwa ukimuimpress na do so that upate hiyo chance ya kuhit. You need to guard your mental health kama mwanaume. Usifike place ati hata unaweza fanya kitu crazy. Tuliona hiyo story ya fulani ya chali ametoka sijui from wapi, amepanda mat, amebeba panga just because amekuwa frustrated na dem, because to him he's doing everything udem anataka, because probably dem anasema, ah, ka unanipenda, niprovie by kunisendianga do kila wiki, ka unanipenda niprovie by kunitumia sijui 10K, ka unanipenda. Unaona uto to test, it shouldn't be there. That's not a relationship, una get? That's somebody taking advantage of you. So be very careful, because inaweza bring out side yako ingine, ujipata kidogo kidogo uliendanga jela just because probably uliharm dem ama ulifanya kitu. The other thing that ina tie na point nimesema hapo mbeleni ni the fact that unaweza lose, just because of simping, unaweza lose respect among your friends. Sasa si respect ya dem, even among your friends, you get? So imagine scenario yenye dem hakurespect, u mwenye unasimpia hakurespect, Imagine scenario mabeshte wako juu wanaona ukisimp wako like, "Wewe buda manze, ni nini? Amka manze, you get? Ni nini udem anakublind hivi?" Una get? Cause probably wanaona venye unamwastia do, probably wao wanajua tabia za udem, probably you know there's something wanajua about udem, probably wanaogopa kukwambia juu wanaona venye umekufia udem, una get? So hata kama ni kukufia mtu ama kukrashia msee, usiwahi fika point yenye ati umemkrashia hadi sasa hakuna kitu unaona wewe, hakuna kufikiria unafikiria. Lazima ukuwe self conscious about venye mna relate na udem. Is it ni kitu mutual ama mi ndo nimejituma sana, you get? Isikuwe ni ati yani yeye amejituma tu halfway, wewe na umejituma the full way, sawa? Ama yeye amejituma kidogo na wewe umejituma the full way. Haifai hivyo. The other reason also, na hii ni ultimate, hii ni kitu definitely ita happen, budo utapata heartbreak, cause you can't imagine umekuanga ukisimpia udem for this long, probably it's been months ama it's been like a year, and then finally udem akwambia, "By the way, ai, sioni hii kitu iki happen," ama "By the way, nimepata chali," so nini, you get? And it's after umejitolea, umejitolea. So kumbe dem, probably for her, because probably ni psycho, ye anafanyaga hivyo machali, anawadrawingi in and then akiwa draw in anawaangusha, na probably because aligo through trauma ya ashai heartbreakiwa like in a hurtful way, so akajuaga nyinyi wanaume lazima nitakuwa nawalipishianga, nawalipishia, nawalipishia, you get? So don't be among the statistics ya ama dem fulani wenye wanataka kulipishia machali, you get? So mi nakushow easy, ukiona umeongea one day, second day, 3 days, hii shit hai make sense, achana na hiyo stuff. Ukiona hai make sense in any way, review kama venye mnabonga, venye mna relate, what she tells you, what she asks you, zile vitu unamfanyia juu yake, ile extra mile unaenda. Usiende extra mile for a lady, by the way. Usiwahi enda an extra mile, because shows kama hizi za Prankster na Gold Digger zimetuonesha madem, by the way, kidogo kidogo ni materialistic wote, almost wote, you get? So we jua tu hivyo na ujue hiyo ndo reality, hii si fake reality, buda, you get? The other thing also, na hii ni kitu nime experience mi mwenyewe, kuna time fulani unaweza ingia into a relationship which is so toxic, kama wewe ni una simp hadi unafika point enye una feel ni kama creativity yako imeenda down ama umeanza kustagnate. Probably wewe ulikuwaga msee kuchangamka, leo unafanya hii content, kesho unafanya hii, leo unafanya hii biz, kesho unafanya hii biz. Wewe ni msema mradi, wewe ni msema strategic. All of a sudden umeanza kusimp, pesa yako first of all imeanza kudrain, imeanza kwenda place ingine, and then umeanza kustagnate. Ile pace ulikuwa unaendaga nayo umeanza kustagnate, all because of nini? Unakatia dem ama unasimpia dem too much, you get? So hiyo story yote avoid, avoid kabisa, because at the end of the day you don't want to stagnate. Kila day life inasonga, every minute, every second life is moving, you get? People are evolving, people are changing. So what I can tell you is usistagnate hapo, especially if you're in a toxic relationship ama if you're in a situation yenye una feel wewe ni unakuwa simp, wewe ni una simp ya udem, you get? Also, once umeanza kusimp, because udem anakujaribu kukuweka kwa ka bubble, because her idea ni kukuweka kwa ka bubble kenye hautaweza kubreak away from, meaning like sasa umeanza kusahau hadi kuna kuga na mademu wengine, umeanza kusahau cause she'll push you to a point probably hautakuwa unaongelesha wase wengine, she'll act too jealous so that I make sure hakuna mse mwingine una entertain, you get? So what I'd advocate for, what that means ni ati utafika place yenye unadhani dem ni yeye pekee, ati ni yeye pekee tu dem. That's not the truth, una get? Hata kama ako ameiva aje, yes, yeye pekee ameiva hivyo, kuna mademu wengi sana wameiva hiyo design even more than her, you get? So usiwahi anza kumake world yako ikuwe smaller just because una simp, unaona haki ni udem na hakuna mwingine. And probably for a guy unaweza fika point yenye una feel umedate sana, uko like, "Ah, nataka kusettle." So the next lady that comes along, yani yeye nitasettle na yeye, kumbe mwenye anakam along pia ni mse toxic. Sasa wewe umesimp hapo all in the name of umechoka kudate, so unataka kusettle, na probably dem ashakuonyesha red signs ama red flags kaa zote, ye hataki kusettle, you get? So avoid the fact that inaweza ku cause avoid simping, cause inaweza kufikisha place unaanza kuona ka world ni ka small. Go out there manze, especially if you're still young. I'm not saying you sleep around, but I'm saying just Experience different people in a way that itakuonesha by the way this world is bigger. Una get? Kama ujiongelesha mzungu, enda place wazungu hang out, enda uongeleshe mzungu, enda uongeleshe mpandre, mhindi, ujue, you get, like uanze ku enlarge world view yako, you get? Usione ni ako kadem fulani tu kakampo ama ako kaesto z. Actually ukienda around unawezaona kuna madem wengi wanaweza kuwa interested in you, sawa? And the fact is, the fact that huo dem ana demand too much from you, it doesn't mean that kuna unaweza walk out of it na upate dem mwingine mwenye hata she doesn't ask too much of you, ako very comfortable, very content, you get, not materialistic at all, sawa? So never think that ati yule dem mwenye mko na yeye ati hiyo pekee ni yeye sasa that's the only one meant. If it doesn't work out, you just walk away. The other thing, chali, unafaa kujua ni ati hii time una simp, unafaa kubuild life yako, you get? It's not like life imestop at you udate ama life imestop ku experience madem z. Hii time tu ikisonga tu unafaa kubuild life yako. So the fact that simping inaweza anza kudrain energy yako ama inaweza anza kudrain morale yako na life, unaanza kuona ni kama sasa this girl is your world, manze. She's not your world, she's just huyo ni dem tu, she's just a lady like any other lady, sawa? So usiwahi fika point yenye unajidrain morale, unajidrain energy just because you want to feel like you want to impress this lady. Hapana, naweza pata huo dem. By the way, si kila dem utapata, you know, shocking news ama attention, attention, you get? Si kila dem utapata, si kila dem mwenye unataka utapata, you get? So at the end of the day you just have to be comfortable with, hey, ule ilikuwa ngori but huyu ame come through, you get? You accept pia, ndio usifike place ati una simp ati just because unadhani ati hiyo ndio strategy itakuwezesha z, you get? Alright, sawa. So that has been our episode today. Next episode enye ina come next itakuwa about how to know probably she's the one. Sawa, ni vitu gani zinaweza kuambia, hey, huyu dem by the way, kuna venye anaweza kuwa the one. Sawa. So see you on that next episode and kama kawaida.